Maafisa wa polisi wamesitisha shughuli za kanisa la St. Joseph Messiah Africa katika eneo la Opapo, Rongo, kaunti ya Migori baada ya watu wawili kufariki kufuatia fujo zilizozuka wiki mbili zilizopita. Kulingana na maafisa wa polisi, kanisa hilo lilitarajia kuwazika waumini wake wawili waliofariki baada ya kupata majeraha mabaya ambayo yalisababisha kufariki baadaye. Baada ya familia ya afisa wa GSU aliyezikwa ndani ya kanisa hilo pamoja na wakazi wa eneo hilo kuvamia washirika wa kanisa wiki mbili zilizopita. Frida Okachi na taarifa hii.
Wiki mbili zilizopita, familia ya afisa wa GSU aliyezikwa ndani ya kanisa na wakazi wa Rongo walivamia kanisa hilo lililopelekea watu wawili kupata majeraha mabaya na baadaye kupoteza maisha yao.
Na ikiwa watu watafanya vile wanataka, watuambie wanataka hivyo, na kama wanataka kutuua, we are ready to die all of us, lakini tulinde imani ya Mungu.
Hii ni baada ya waumini hao kukataa kuwapeleka hospitalini na kusema watapona kwa imani.
Na hata mliwauliza unataka kwenda hospitali, wakasema imani yao inatosha, na kama ni kifo Mungu amejua hiyo ndio njia yao ya kwenda mbinguni. Sasa mnataka sisi tulazimishe mtu, lakini amejua imani yake na ameshika imani yake.
Walisema wenzao walipoteza maisha kwa kupigwa mawe vichwani, huku wakiomba serikali kuwasaidia kupata haki yao.
Hakuna mwenye alikuwanga mgonjwa, na uzuri nyinyi mlikuwa hapa mkachukua picha.
Kulingana na familia iliyopoteza mpendo wao, walipokea ujumbe kutoka kwa mmoja wa familia akiwaomba kutembelea kanisa hilo kumwona mpendo wao ambaye alifariki baadaye.
Tunashindwa ni kanisa aina gani ambaye mtu akigonjeka kwa sababu alipata ajali kwa ile kisa ilifanyika hapo last week Friday, alafu wakakataa kumpeleka hospitali na alikuwa na injuries, ati kwamba kimila yao ya kanisa haiwaruhusu kwenda kupeleka mgonjwa hospitalini.
Familia hiyo inasema kuwa walikubali wito wa kanisa hilo kumwona marehemu japo hawakuruhusiwa kuchukua mwili huo.
And when we actually pleaded with them so that we can take the brother to the morgue, they refused, saying that according to the church norms, it cannot be possible.
Imetaka serikali kuchukulia kanisa hilo hatua kali kwa kupotosha wengi.
OCS team and the DCI team who has taken an initiative today to remove our brother from the church to the morgue.
Maafisa wa usalama wamelazimika kuvamia kanisa hilo na kuwaondoa watu wengine 57 ambao pia walikuwa ndani ya kanisa hilo wakisubiri uponyaji.
Leo baada ya kupata habari kwamba kwa hii kanisa kuna watu ambao ni wagonjwa na wengine wako na majeruhi, tumekuja and we have managed to rescue 57 persons in this church ambao wengi wanachukuliwa hospitali waende wafanyiwe uchunguzi.
Washirika wa kanisa hilo wamekuwa wakiandika makubaliano kuwa baada ya kufariki wazikwe ndani ya kanisa hilo. Frida Okachi, NTV.